Mpenzi mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa linafanya maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu Bikira Maria alipotokea watoto watatu wa Fatima huko nchini Ureno, yaani Francisco, Jacinta Marto na Lucia dos Santos, kati ya tarehe 13 Mei hadi tarehe 13 Oktoba ya mwaka 1917. Na katika fursa hii ya leo tutakuletea adhimisho la misa takatifu inayokuja moja kwa moja kutoka katika parokia ya Msimbazi, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ambapo tunakuletea maadhimisho ya ufunguzi wa jubilei hiyo tangu mama yetu mpendwa Bikira Maria alipotokea watoto wa Fatima, ikiwa ni uzinduzi wa jubilei kwa ngazi ya kijimbo hapa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Na anayetuongozea adhimisho la misa takatifu ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Eusebius Nzigilwa, pamoja na mapadri kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kukuletea kipindi hiki siku hii ya leo, ungana nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kukaribisha tuungane sote katika kumuimbia utenzi wa sifa mama yetu Bikira Maria.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tunapojiandaa kwa adhimisho la misa hii takatifu, tuanze kuiandaa mioyo yetu kwa kukiri na kujuta dhambi zetu ili sadaka yetu iweze kupendeza mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Na ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi
Tuombe. Ee Mungu, umemfanya mzazi wa mwanao awe mama yetu pia. Utujalie tudumu katika kufanya toba na kusali kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Utuwezeshe siku kwa siku kuendeleza utawala wa Kristo kwa ufanisi zaidi, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana alisema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako hata katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Neno la Bwana.
Somo katika waraka kwa Waebrania. Haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana simjui mume?" Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam tunazindua rasmi maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tokea Bikira Maria awatokee watoto watatu Lucia, Francis na Yasinta kule Fatima katika nchi ya Ureno. Tunazindua kijimbo nikimaanisha kwamba jubilei hii ni ya kidunia. Dunia nzima tunaazimisha miaka hiyo 100 tangu Bikira Maria atokee kule Fatima, ambapo alitokea kwa mara ya kwanza ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1917. Kwa mpaka mwaka huu wa 17, hiyo ni miaka 100. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mama Bikira Maria katika historia ya wokovu, na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa Bikira Maria katika maisha yetu ya kila siku. Daima Bikira Maria amekuwa akishughulika na wokovu wetu. Yeye yuko mbinguni, ni malkia wa mbinguni. Lakini kwa nini mara nyingi Bikira Maria anaonekana kuwatokea watu hapa duniani? Anaacha ule utukufu wake huko na anakuja kuongea nasi sisi watoto wake.
Na katika baadhi ya nyakati anaonekana anatoka na machozi na kutupatia ujumbe. Ni kwa sababu anashughulikia wokovu wetu. Na mimi ninapoona Bikira Maria anatutokea sisi wanadamu, anatupatia ujumbe mpaka anatoka na machozi, yaani na mimi machozi huwa yananilengalenga, najiona ni watu wenye hatia kubwa. Mtu aliyefanya kazi kubwa katika historia ya wokovu na kupewa tuzo kubwa kabisa la kupalizwa mbinguni na kukaa mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu akifurahia utukufu wa Mungu, sisi wanadamu kwa ajili ya dhambi zetu tunamlazimisha mama huyu atoke na machozi. Hilo ni jambo kubwa. Lazima kila mmoja wetu ajione kwamba ana kitu cha kufanya kurekebisha hiyo hali. Angeweza tu mama kusema waache liwe liwalo, mimi nabaki katika utukufu wangu niliopewa na Mungu. Lakini tunafahamu Yesu alipokuwa anajitoa sadaka pale msalabani, alimwambia Bikira Maria mama yake, watazame hawa wanao. Na ni hiyo katika kututazama ndiyo anakuja tena na tena na kutuambia, wanangu, fanyeni haya ninayowaambia. Anashughulikia wokovu wetu. Tusiendelee kumliza mama yetu, mwache afurahie matunda ya kazi aliyoifanya mbele ya uso wa Mungu. Tusikilize kila anachokitaka, tubadilike, tuwe watu wema, ili akikaa tu kwenye kiti chake cha enzi kuume kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, awe anapokea sala zetu na kuzifikisha kwa Mungu hapo. Lakini ukiona analazimika mpaka kutushukia hapa duniani, ujue tumezidi. Na Bikira Maria anatokea sehemu nyingi, na kanisa huwa linathibitisha baadhi ya matokeo hayo ya Bikira Maria na kusema hili ni la kweli, na waamini mnaalikwa kupokea ujumbe ule kwa imani. Na kuna sifa moja ya matokeo ya Bikira Maria yanapotokea sehemu mbalimbali. Daima Bikira Maria anapotokea, ujumbe wake umekuwa ukikazia mafundisho ya kanisa. Moja ya kujua kwamba mtu huyu ametokewa na Bikira Maria mama wa Mungu, mama mkombozi, Bikira Maria wa ukweli, ni kwamba ujumbe atakaotuachia unaendana na mafundisho ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume tangu wakati wa Yesu. Akatokea mtu hapa leo akasema ametokea na Bikira Maria, na alichokisema Bikira Maria akiwaambia, mkagundua kwamba kinapingana na mafundisho ya kanisa, naambia ulitokewa na kitu kingine, wewe ulitokewa na kitu kingine. Na ndio maana unaweza ukasikia mahali fulani katokea Bikira Maria na nini, hapo kanisa tunakaa kimya. Sasa Bikira Maria kutokea alafu aseme hivi, huyo sio mama wa Yesu. Na kitu kingine, Bikira Maria akimtokea mtu au watu, unaona kunakuwa na mabadiliko makubwa katika maisha ya watu hao. Unaona urafiki wao na Mungu unakuwa ni wa ajabu, upendo na unyenyekevu wao unakuwa kabisa si kama sisi wengine. Bikira Maria anagusa maisha na anayabadilisha, anahangaikia wokovu wetu. Watu wanakuwa wacha Mungu zaidi, wanakuwa wenye upendo zaidi, wanakuwa watiifu zaidi, wanakuwa wanyenyekevu zaidi baada ya kukutana na mama huyu mwenye upendo, mtii, mnyenyekevu na mpole. Lakini ukiona wewe umetokana na Bikira Maria, alafu baada hapo ndio umekuwa na kiburi, majivuno, sijui mbishi, akikwambia sijui ujumbe, ambia no thank you, unaondoka. Ndio sio Bikira Maria tunamjua sisi. Hapo tukiona jinsi ulivyoguswa na maisha yako, tunaona wewe uko kama sisi, uko kiutafutaji labda zaidi. Ndio maana hawa, umeona kuna picha hapa ya Lucia, Francis na Yasinta.
Walitokea wakiwa vijana wadogo, na bahati mbaya au sijui nzuri, nadhani yote ni mpango wa Mungu, Jacinta na Francisco walifariki wakiwa bado vijana wadogo. Lucia aliishi mpaka amefika utu uzima, amefariki nyote hapa mkiwa tayari miaka 2000 tu amefariki Lucia. Na yeye alifariki akiwa mtawa. Kwa hiyo walau Mungu alituruhusu Mtakatifu Lucia aishi muda mrefu, aendelee kutushuhudia mafunuo mbalimbali ambayo mama alitaka tusimulie sisi wanawe hapa duniani. Na alipokuwa akawa mtawa, mtawa mwaminifu mtakatifu, unaona maisha yake yaliguswa na mama na yakabadilika kabisa. Vivyo hivyo hata Mtakatifu Bernadeta kule Lourdes, Ufaransa, alipotoka na Bikira Maria alikuwa kijana kidogo, kibinti tu, amekuwa akawa mtawa mwema, mwadilifu, mtakatifu. Huwezi kukutana na Bikira Maria alafu ukaendelea kuwa kama ulivyokuwa sasa hivi. Bikira Maria akikugusa lazima utabadilika tu. Na hivyo ndugu zangu, tunapofanya huu uzinduzi wa jubilei ya Bikira Maria kutokea kule Fatima, haiwezekani tukafanya maadhimisho haya alafu tusiguse, tusibadilike, tukabaki kuwa wale wale. Lazima tuwe mama, unabadilisha maisha ya watu, unatekeleza ule utume uliopewa na Mungu. Niangalie na mimi huku nibadilike. Mbona walibadilika akina nani huko, akina Bernadeta alitokea kule Kibeho kule Rwanda. Wale wadada waliotokea kule, yani maisha yao ni tofauti kabisa, na kuna wengine ni watawa, wengine wamebaki hivi hivi tu wadada wa kawaida walei, lakini unaona kabisa maisha yao ni ya mfano wa kuigwa katika maisha ya Ukristo. Na watu wanawaendea wao, naomba utuombee kwa mama, maana nyie mnawasiliana kwa karibu na mliokwenda Kibeho huko, unaweza kumpa yule dada sijui yuko nani pale, sijui Alfonsina sijui nani, watu wanampa bwana, tuombee ukisali huko naye utuombee na sisi tuweka sala zetu, kwa sababu unajua kabisa kuna ukaribu uliotokea, maisha yaliguswa na Mama Bikira Maria, na sala zake kwa mama zinakuwa na nguvu kubwa. Lakini hata sisi tunaweza tukawa hivyo hivyo ikiwa tutakuwa tukakubali neema ya Mungu ituguse na itubadilishe. Bikira Maria ameweza kufanya kazi kubwa katika ukombozi kwa sababu ya kushirikiana na neema ya Mwenyezi Mungu. Wote tunapewa neema na Mwenyezi Mungu, lakini kwa kiasi gani tunashirikiana nazo ndizo hapo tunapotofautisha kati ya wacha Mungu na watu wengine wasio wacha Mungu kikamilifu. Salini, salini, salini. Tena kuna wakati Lucia anasema ile kusali alirudia mara tatu na kutubu akarudia mara tatu, kwamba wanangu, salini, salini, salini. Yaani ni anatusihi kwa kiwango cha juu kabisa tuwe watu wa sala. Tubuni, tubuni, tubuni. Kuonyesha yani kwamba anaona huo uhitaji. Kwa sababu kati ya maono ambayo Lucia alikuja kuyasema, alikuja kama siri za Fatima, anasema alionyeshwa bahari kubwa ya moto na mashetani yanaogelea katika bahari hiyo, lakini alipoangalia vizuri akakuta na roho za binadamu na zenyewe zinaogelea pamoja na shetani. Sasa ukiona shetani na binadamu mnaogelea kwenye bahari ya moto, ujue tayari kuna maisha yetu hapa tulijikamilisha zaidi na shetani kuliko na Mungu. Kwa hiyo tutatokaje huko? Tubuni, tubuni, tubuni. Unajua tunapenda kusema alisema tusali na tuwaombee wakosefu. Ukisema ombea wakosefu, je, wakati mwingine unaweza kuchungulia mkosefu mwenyewe ndio nani? Ndio yule pale. Yule mkosefu ndio wewe. Mkosefu ndio nani? Ndio yule. Ndio mimi. Tuwaombee wakosefu. Jiombeeni. Ni wazi wale walikuwa watoto, pengine walikuwa watu wema wale akina Lucia wakati ule kwa vitoto vidogo kama watoto mtakatifu. Wanaambiwa waombeeni wakosefu kwa sababu alikuwa anawaangalia wale bado wana unyofu ule wa udogo ule. Lakini leo Bikira Maria angetutokea watu wazima kama hivi, angetuambia tubuni na mjiombee, kama Yesu alivyokuwa anaambia wanawake walikuwa wanamlilia, msiniombee mimi jamani, msinililie mimi, jililieni nyinyi wenyewe. Maana siku zitakuja huko. Naomba na milima iwafunike. Kwa hiyo kusali, kusali, kusali. Waumini, maisha ya sala Ni kitu cha msingi na cha lazima katika kujenga uhusiano wetu na Mungu na katika safari yetu ya kuingia mbinguni. Lakini huko mbinguni haitoshi tu kusali, tunatakiwa kuwa watu wa toba. Na hii toba yenyewe sio tu kukaa chumbani kwako na kugalagala kwa uchungu, nenda ukapokee sakramenti ya kitubio. Ukigalagala chumbani kwako, yale ni majuto ambayo ni sehemu muhimu ya kupokea sakramenti ya kitubio. Lakini usigalagale kule ukasema tayari Mungu kashanisamehe. Mungu anaweza akakusamehe kama nia ya kwenda kuungama kwa padri ulikuwa nayo, lakini haukuwahi kuipata. Jeje hapa Dar es Salaam hamwezi kupata faida hiyo. Kuna vijiji vingine huko sisi tunazunguka zunguka katika majimbo tofauti tofauti, tunaambiwa baada anakuja paroko na kwamba baba askofu, mimi nina parokia yangu hapa, nina vigango 80. Vigango 80? Sasa unavihudumiaje? Kuna kingine naenda mara moja kwa miaka miwili. Sasa kama kigango kinamuona padri mara moja kwa miaka miwili, huyo akikaa chumbani akagalagala kwenye sakafu akitubu, Mungu anaweza akamuelewa kumsamehe. Lakini sio wewe ukitoka hapa parokia, pale padri, pale kardinali, hapa askofu, pale nini, hapo nasema mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kuungama sikupata. Nyie tunaweza kujikuta mnaogelea kule kwenye ile bahari. Tubuni, tubuni, tubuni. Fanya majuto, kaungame dhambi. Kwa hiyo kuna kusali, kuna kutubu, na tatu ni uongofu. Uongofu maana yake baada ya kutubu lazima maisha yako yabadilike. Unajua wakati mwingine sisi waamini tunatubu lakini maisha yetu yanabaki pale pale tu. Yaani maisha tu kama ya jana tu. Yaani baada ya kuungama leo, kesho ninaishi kama nilivyokuwa sijaungama. Huo sio uongofu. Uongofu unaendana na kutubu na kubadili mwenendo. Na hilo ndilo nilikuwa nasisitiza. Ndio maana nikasema pale mwanzoni, wote waliokutana na Bikira Maria maisha yao yalibadilika. Huo ndio uongofu. Sasa kusali nitasali, kuungama nitaungama. Mabadiliko bado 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 bado. Tubuni, salini, tubuni, ongokeni, badilikeni. Kwa ujumla Bikira Maria akitokea hayo anayarudia mara kwa mara: kusali, kutubu na uongofu wa maisha. Tuombe Mwenyezi Mungu aliyetupatia zawadi kubwa kama Bikira Maria, anayetutunza na kutuongoza tunapofanya maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 100 tangu alipotokea kule Fatima, aguse mioyo yetu, aguse maisha yetu, tuweze kuwa na utii kama Mama Bikira Maria, tuwe na imani thabiti isiyoyumba, iwe ni kwenye raha, iwe ni kwenye mateso, kama Bikira Maria, kwa sababu tunajua Mungu anashughulikia wokovu wetu hata katika hizo nyakati za mateso. Wakati mwingine mateso haya yanatusaidia sisi kukumbuka wapi hatukukaa sawa sawa, ili turudi kwenye mstari, ili tuendelee kuzipata neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo. Tuendelee kusali rozari. Alisisitiza sana Bikira Maria alipotokea kule Fatima, kwa sababu yale maneno ya sehemu ya kwanza ya Salamu Maria tunaisali kwenye rozari, yale maneno Salamu Maria umejaa neema, yale maneno tumeyazoea sana, lakini mngejua uzito wa maneno yale, nadhani mngekuwa tunatembea muda wote tukiyarudia hayo maneno. Kwa nini nasema hivi? Salamu Maria umejaa neema, Bwana yunawe. Haya ni maneno ambayo malaika Gabrieli akitumwa na Mungu anaenda kuyatamkia kwa Bikira Maria kutangaza ujio wa ukombozi kwa ulimwengu mzima. Bikira Maria mama wa kanisa, Bikira Maria mama wa mkombozi, Bikira Maria wa Fatima. Msifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu katika uzinduzi huu wa Jubilei. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Ndugu zangu, tunapofanya leo adhimisho kwa sikukuu ya Bikira Maria aliyewatokea watoto kule Fatima, tumpelekee Mungu maombi yetu tukiomba mama wa Mkombozi Bikira Maria aendelee kuwa mwombezi katika maisha yetu. E Mungu unayesikiliza sala, tunakuomba.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama yetu wa Fatima, tunakuomba e Mungu umjalie nguvu na baraka Baba Mtakatifu wetu Francisco, alitumikie kanisa lako takatifu kulingana na maombezi yako. Uwabariki pia maaskofu, mapadre, mashemasi na watawa, wadumu katika kutumikia wewe, e Bwana.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaliombea kanisa zima, waamini wote kuimarishwe katika imani takatifu Katoliki na vyama vyote vya kitume vipate nguvu ya kuzaa matunda mema ya kiroho yatakayoliimarisha kanisa. E Bwana.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu, tunakuomba e Bwana, uwahurumie na kuwajalia uongofu wa roho wakosefu wenye mioyo migumu, na hasa wanaoeneza na kuhamasisha vitendo vinavyopingana na maadili na wakana Mungu ulimwenguni kote. E Bwana.
Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria wa Fatima, uwahurumie marehemu wetu na wote waliomo toharani, wajaliwe nuru ya uzima wa milele. Ee Bwana.
E Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu mama wa Kristu ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kibaba tupate kukupendeza. Tujalie na sisi wana wako tuendelee kukua katika imani thabiti, unyenyekevu na ushuhuda wa maisha, ili baada ya maisha ya sasa tuweze kufika na kufurahi milele katika makao yako pamoja na mama yetu na watakatifu wote. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Wakati wa kutoa sadaka.
Adhimisha kwa furaha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao, tunakusihi kwa mabadilishano haya matakatifu uzidishiwe neema ya ukombozi wa milele. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika sikukuu kwa heshima ya Bikira Mtakatifu. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi Bwana, utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Roho Mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako lililosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Eusebio Nzigilwa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Sisi tuliopokea chakula cha mbinguni tunakusihi sana, ili mwanao ambaye Bikira Maria Mtakatifu alimzaa na tuliyempokea katika sakramenti, tumkiri kwa maneno na tuambatane naye kwa mwenendo wetu mwema, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, na kufikia hapo adhimisho letu la misa takatifu, ambapo tumefanya maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu Mama Bikira Maria alipotokea watoto watatu wa Fatima nchini Ureno, yani Francisco, Jacinta Marto na Lucia dos Santos, kati ya tarehe 13 Mei hadi 13 Oktoba mwaka 1917. Adhimisho hili la misa takatifu linafika mwisho. Nikukumbushe tu kwamba maadhimisho haya ya ufunguzi wa jubilei hii yamefanyika katika parokia ya Msimbazi, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, na kuongozwa naye Mhashamu Askofu Esau Nzigilwa, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kukuaga kutoka katika adhimisho hili la misa takatifu, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi.